Anasema la as'al an ibadi ghairi, la as'alu an ibadi ghairi, siulizii mimi kuhusiana na waja wangu kumuuliza yeyote asiyekuwa mimi. La as'alu an ibadi, siulizii kuhusiana na waja wangu mimi, ghairi, kumuulizia yeyote asiyekuwa mimi. Man dha alladhi yad'uni fa astajiba la, nani ambaye ananiomba mimi ili nipate kumjibu maombi yake. Man dha alladhi yas'aluni fa u'tiyah, na nani ambaye anataka haja mbalimbali ili nipate kumpa. Man dha alladhi yastaghfiruni fa aghfir lahu, na ni nani ambaye ananitaka msamaha ili nimsamehe. Hatta yatlu'a al-fajr, anasema hivyo Allah mpaka ichomoze alfajiri. Wa huwa yanzilu kama yasha, basi Allah anateremka kama anavyotaka. Wayafalu ma yurid, na anafanya anachokitaka. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna au hana Allah mfano wa chochote kile. Wa huwa as-sami'ul basir, yeye ndiye mwenye kusikia mwenye kuona. Haya maneno ni maneno mazito sana ndugu zangu, ni maneno mazito, na haya maneno yanatufundisha sisi masaili yafuatayo. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza ambayo tunajifundisha kutokana na maneno haya, na ili tuende sambamba na muradi wa Sheikh, kwanza lazima tujue mafhumu al-aqida, kwa sababu risala yetu ni muqaddimatun mukhtasara fil aqida, ni ufupisho, ni utangulizi uliofupishwa kuhusiana na itikadi. Ma hiya al-aqida? Itikadi ni kitu gani? Qala al-allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala, mwingi wa ilmu Muhammad Nasiruddin al-Albani anasema al-aqida hiya kullu khabarin, ni kila habari jaa anillahi, kuja kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, au rasulihi, au mtume wake alayhi salatu wassalam, yatadhammanu, inayofungamana habari hiyo, yatadhammanu, inayofungamana khabaran ghaiban anna, na habari ya yale yote ambayo yamefichikana kwetu sisi, wa an uqulina, na yaliyo mbali kabisa na akili zetu sisi, walaysa ma'ahu hukmun amaliyin, na wala yasifungamane na hukumu ya kimatendo. Hiyo ndio itikadi. Kwa hiyo jambo lolote, habari yoyote ambayo inaelezea yale mambo yaliyofichikana kwenye akili zetu sisi, hakuna anayejua hayo isipokuwa Allah tabarak wa taala, ikawa yamefungamana au ameyatolea habari Mtume alayhi wassalam, kullu khabarin, kila habari jaa anillah, iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au rasulih, au mtume wake, yatadhammanu khabaran ghaiban, inayojumuisha, inayofungamanisha, inayofungamana na habari ya mambo yaliyofichikana anna, na kuwa mbali na sisi, wa an uqulina, na kuwa mbali na akili zetu sisi, hatuwezi kuyadiriki hayo. Walaysa ma'ahu hukmun amali, na wala isifungamane na hukumu ya kimatendo. Hiyo ndio huitwa nini? Al-aqida, kama alivyoeleza al-Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, al-aqidatu sahiha, itikadi sahihi. Haya hatuyapati kama katika maneno, ni mukaddima na utoa ili twende sambamba. Al-aqidatu sahihatu, itikadi iliyokuwa sahihi, hiya aqidatu safiya as-salafiyya, ni itikadi safi ya kisalafi. Hiya aqidatu safiya, hiya al-aqidatu safiyatu as-salafiyya, ni itikadi iliyokuwa safi ya kisalafi, kama alivyosema Allah tabarak wa taala, fa in amanu bimithli ma amantum bih faqad ihtadaw, ikiwa watu wataamini na kuitakidi mfano wenu nyinyi masahaba mlivyoitakidi, Kwa hakika hawa wameongozwa njia sawa sawa. Al-amru thalith usulu aqidati salafiyya, misingi ya itikadi ya kisalafi ndio hii ambayo ameitaja Sheikh rahimahullah. Anasema wadhalika annahum yu'minuna billah, na hilo la kubainisha itikadi ya ahlus sunna wal jamaa kwa ufupi na kwa ujumla, annahum yu'minuna billah, hakika wao wanamwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi wa rusulihi, na vitabu vyake na mitume wake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar, kadirizi yake Allah subhanahu wa ta'ala, yale ya khairi na yale ya shari ambayo yamekadiriwa. Kwa hii au hii, haya mambo ndio usulu aqidati salafiyya, ndio misingi ya itikadi ya kisalaf. Aqidatu salafiyya qa'imatun ala al-iman billah, itikadi ya kisalaf imesimama juu ya kumwamini Allah tabarak wa taala, imesimama juu ya msingi wa kumwamini Allah wa malaikati, na malaika wake, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wal qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini qadar, makadirizi yake Allah tabarak wa taala. Hadhihi hiya usulu aqidati salafiyya, hii ndio misingi ya itikadi ya kisalafi kama alivyoitaja Sheikhul Islam katika Aqidatul Wasitiyya, akasema hadhihi usulu aqidati alfirqati an-najiyah, hii ndio misingi ya itikadi ya kikundi chenye kuokolewa Allah tabaraka wa taala min alfitani wa min an-nar, kutokana fitna na adhabu ya moto. Faman arada an yakuna najiyan, yule ambaye anataka awe ni mwenye kuokolewa min alfitani wan nar, kutokana fitna na moto, fa alayhi bihadhihi al-usul as-sitta, ni juu yake yeye kama hii misingi sita, fil aqidati wal iman, katika itikadi na iman. Hiyo ni masala ya pili. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne ni usulul imani billah. Muallif tutajia misingi kumwamini Allah tabarak wa taala, ambapo ndio aslul usul, ndio msingi mama kushinda misingi yote ya itikadi. Al-imanu billah, kumwamini Allah tabarak wa taala. Al-imanu billah imesimama katika misingi minne. Al-aslu al-awwal al-imanu biwujudi Allah taala, kuamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ala al-arshi bidhati, juu ya arsh kwa dhati yake, wa fi kulli makanin biilmi, na uwepo wake Allah kila mahala kwa ilmu yake. Huu ni msingi wa kwanza, al-imanu biwujudi Allah ta'ala, kuamini uwepo wa Allah tabarak wa ta'ala, ala al-arshi bidhatihi, juu ya arshi yake kwa dhati yake, wa fi kulli makanin biilmihi, na yupo kila mahala kwa ilmu yake. Huu ndio msingi wa kwanza wa mtu ambaye anaamini kuwa Allah yupo. Tunaamini sisi ahlus sunna wal jamaa kuwa Allah yupo kila mahala kwa ilmu yake na yuko juu ya arshi kwa dhati yake, kama adilla za kitabu cha Allah tabarak wa taala zinavyoonyesha, lakini muda hatuko nao wa kubainisha hizo adilla. طيب، الأصل الثاني الإيمان بربوبية الله تعالى. عثمان، نعم عثمان، عثمان، نعم نعم، الله المستعان. أبو ثمين، أبو عثيمين،
Ni asli ya kwanza.
الصوت واضح عندكم؟
Abu Uthaymeen, Hussein, الصوت واضح عندكم؟
الإيمان بوجود الله تعالى.
الله المستعان. Mubarak, sauti yasikika? Allah المستعان.
Naam mwalimu.
Mbona sauti haisikiki? Mbona watu ukimya? Subhanallah.
Naam mwalimu.
Sauti haisikiki eh?
Naam mwalimu.
Allah المستعان. Abu Uthaymeen,
Naam, naam.
sauti inasikika lakini Allah lahu vizuri. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Allah المستعان. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Abu Uthaymeen, الصوت واضح عندكم؟ Aba Uthaymeen. Allah المستعان. Sauti inasikika? Naam. Allah المستعان.
Naam mwalimu, nakusikia vizuri sana.
Naam.
Tutakuwa na maswali. Mwalimu, sikia mwalimu.
Allah المستعان.
Naam mwalimu, tunakusikia, tunakusikia. Sasa mwalimu, endelea, endelea.
Tayib. Minne. Msingi wa kwanza al-imanu biwujudi llahi ta'ala, kuamini uwepo wa Allah tabarak wa ta'ala ala al-arshi bidhatihi,